Kheri iliyopo kwa Muislamu kijana ni kuoa pale ambapo asbabu nyepesi za kukaa na mwanamke zimepatikana. Maana hakuna mtu mwenye maarifa ya kujipanga mwenyewe. Utajipanga mpaka utajipangua. Hao waliooa wakajitia kwamba wamejipanga, mambo yanawashinda. Hakuna mwenye kujua mustakbali wake. Shaghil khatiraka fima umirta wala tushghiluhu fima dhumina lak. Ushughulishe ubongo wako katika maamrisho uliopewa, umeyatekeleza kiasi gani. Usiushughulishe ubongo wako katika mambo ambayo umedhaminiwa. Baada ya miaka 5 utakuwaje? Nani amekwambia ushughulike na mambo hayo? Ya kuhusu nini wewe? Angalia haya sasa, ibada zako, swala, zaka, haji, umefanyaje, taa, baada ya miaka 5 nani amekwambia? Kwa hivyo haya ninayosema tutakayozungumza sasa hivi yanawahamasisha pia vijana kuoa, kwa sababu asiyekuwa na mke hali yake ni mbaya zaidi. Tumehimizwa na wanawachuoni kwenye zama hizo, zama bora zenye ifa na hishma. Hivi vipi leo mtu akaa tu ubarobaro tu kwa kuogopa maisha? Sisemi kwamba ukurupuke, lakini kuyaogopa ile hofu ya makafiri si katika mila zetu. Unaogopa njaa kwa kiasi hicho si sawa. Angalia maslahi ya dini yako.